Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga uwanja mkubwa wa kisasa wa kimataifa jijini Arusha, uwanja wenye viwango vya FIFA lakini viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na inatazamiwa kwamba uwanja huo utatumika kwa ajili ya michuano ya AFCON ifikapo mwaka 2027. Katika mpango huo sasa, maafisa kutoka Wizara ya Michezo na Utamaduni wamewasili jijini Arusha na kufika katika kata ya Olmoti wakiongozana na meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Materange kwa lengo la kutazama eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo ambao unatazamiwa kuanza mara moja hivi karibuni.
Nakushukuru mwandishi wa habari. Mimi naitwa Mr. Vedastus Shibuguru, ni mkurugenzi wa kitengo cha ununuzi na ugavi, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumekuja hapa Arusha hususan kwenye hili eneo, wizara inatarajia kujenga uwanja unaoweza kuaccommodate watazamaji 30,000. Kwa hiyo tumeshatangaza tenda ya kumtafuta msimamizi, maana muita consultant atakayesimamia ujenzi wa huu uwanja, na tenda hiyo imeshatangazwa. Leo ni tumekuja kufanya kitu kinaitwa site visit.
Naitwa Rashid Mijuza, ni afisa michezo mwandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumekuja leo kama site visit kwa ajili ya kuangalia eneo ambalo unaenda kujengwa uwanja wa michezo wa Arusha. Kwa kifupi, kama mnavyokumbuka, katika mwezi uliopita tulipata wageni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF, ambao lengo lao ni kuja kutazama miundombinu ambayo inatarajiwa kutumika kwa ajili ya michezo ya AFCON ya mwaka 2027. Kwa hiyo in case kama tutashinda ile bidi, basi uwanja wa Arusha, uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani Zanzibar ndivyo viwanja ambavyo vinatarajia kutumika kwa ajili ya mashindano hayo makubwa kabisa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kama mambo yataenda vizuri, uwanja wa Arusha ujenzi wake utajengwa kwa kasi kubwa ili kumiti ile deadline ya CAF ambayo inatarajiwa ifikapo mwezi Desemba 2025 uwanja huu uwe umekamilika. Hayo ndio malengo ya serikali. Tunawashauri wenzetu wa jiji kuhakikisha kwamba ile miundombinu yote wezeshi kwa maana ya barabara, maji na miundombinu yote iweze kwenda sambamba pamoja na ujenzi huu ili hatimaye mradi uweze kwenda kwa kasi ambayo tunaitarajia. Lakini vile vile kwa wananchi ambao wanazunguka eneo lile waichukulie kwamba hii ni fursa ambayo itainua uzalishaji wa miradi mbalimbali ambayo itakuwa inaendana sambamba, itakuwa inazunguka eneo lile la mradi. Kwa hiyo ni eneo ambalo wananchi wanaweza wakapata ajira kupitia kazi za ujenzi, lakini hata baada ya kukamilika kwa mradi wenyewe inaenda kuibua fursa kubwa kupitia sekta ya utalii wa kimichezo, lakini italeta wageni wengi katika mji wetu, hatimaye vipato vya wananchi vitaongezeka kupitia biashara na shughuli mbalimbali ambazo zitaenda kufanyika katika eneo hilo.
Kufuatia mradi huu mkubwa, tunazungumza na meya wa jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Materange ambaye mara kadhaa ameshuhudiwa kupitia vyombo vya habari, lakini katika mikutano yake ya wananchi akizungumza sana kuhusu aina za utalii nne ambao jiji lake la Arusha inaendelea kufanyia kazi kwa lengo la kuinua uchumi wa jiji hilo na uchumi wa wananchi. Meya amesikika mara kadhaa akisema kuhusu utalii wa kimichezo ambao ndo huu unafanyika, utalii wa safari kwenda kwenye hifadhi zilizoko kaskazini mwa Tanzania, na ndiyo Arusha ni geti la kwenda kwenye hifadhi hizo zilizopo hapa kaskazini mwa Tanzania. Lakini upo utalii wa kimikutano ambao umeona mara kadhaa sasa na wenyewe unafanya vizuri, lakini upo utalii mwingine, utalii wa kiutamaduni. Sasa Meya Maximilian anatuma ujumbe maalum kwa Mheshimiwa Rais wa shukrani na kwa namna ambavyo amegusa moyo wa jiji lake la Arusha katika hili la kuleta utalii wa kimichezo kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa hadhi ya kimataifa na uwanja ambao utachukua takriban watazamaji 30,000 huku ukiwa na uwezo wa kuingiza magari zipatazo 7,000.
Tumekuja hapa kwenye eneo hili ambalo litajengwa uwanja wa kisasa kabisa kwa ajili ya fainali ya mpira wa miguu kwa kombe la mataifa ya Afrika. Na leo sasa tulichokuja kufanya, tumekuja kuleta wataalamu washauri kwa ajili ya kitu inaitwa site visit, yani kutembelea site waone iko namna gani, alafu baadaye mchakato wa manunuzi uendelee, apatikane mtaalamu mshauri mmoja ambaye nafikiri mchakato huu utafanyika ndani ya sasa hivi mpaka mwezi wa 9 kwenye tarehe 8 nafikiri tenda zile zitafunguliwa, evaluation itafanyika, alafu akipatikana moja ndio atakayekuja sasa kusimamia mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa kisasa kabisa wa michezo ambao itakuwa ni Tanzania imebidi kuhosti mashindano ya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo zoezi tulilokuja nalo leo ni kuleta wataalamu washauri waone mahali ambako tunategemea kujenga kiwanja, alafu tuangalie namna ya kumpata mtaalamu mshauri moja, then tuendelee na mchakato wa ujenzi wa uwanja. Mheshimiwa Rais, mimi tu nimshukuru. Tuli dream, yani tuliota kwamba tungetamani sana tuwe na vitu vyote hivi vinne, vyote vinaendelea. Royal Tour inaleta wageni wa kutosha kwa ajili ya safari, lakini michezo uwanja umeletwa hapa, lakini mikutano kila mahali unaona, kila wiki kuna mkutano. Majuzi tu rais alikuwa hapa kufungua mkutano wa maafisa wa serikali kwa ajili ya ile retreat yao kubwa ambayo Tanzania nzima ilikuwa hapa. Kwa hiyo mimi tu nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimwombee afya njema. Arusha tunampenda sana, tunamuunga mkono na wananchi wote tumuunge mkono.
Hata hivyo, wengine wanaopata kuzungumza katika video hii ni diwani wa kata ya Olmoti ambaye ni mwenyeji ambapo kuna jengwa uwanja huu wa kimataifa, Mheshimiwa Rafael Lomwiko. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya jiji la Arusha na diwani wa kata ya Bara, Mheshimiwa Jacob Meja Molel, mwenyekiti huduma za jamii na diwani wa kata ya Ngarenaro, Mheshimiwa Doita Isaya. Naitwa Tsiama Kamara Bura, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jiji la Arusha, kazi inaendelea.
Pia nichukue pia nafasi hii kumshukuru sana pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia kiwanja cha kimataifa ndani ya kata ya Olmoti. Lakini pia sambamba na hilo pia ni mshukuru pia mstahiki meya jiji la Arusha. Kwa hiyo naamini kwamba tukijengewa uwanja huu kwa sehemu kubwa pia itakuwa ni kivutio kwa utalii. Lakini pia sambamba na hilo pia eneo hili sasa kama unavyoona kata ya Olmoti ni kata ambayo iko pembezoni. Kwa hiyo tutaenda pia kunufaika kwa sehemu kubwa kwa sababu tutaenda pia kupata ajira ndani ya eneo hili.
La kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba mradi huu mkubwa wa uwanja wa kimataifa unafanyika Arusha jiji, hali kadhalika na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa dhati maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwatuma wataalamu kutoka wizarani kuja kuhakikisha kwamba wanafanya upembuzi yakinifu ya namna gani mradi huu mkubwa wa kimataifa unaweza ukafanyika kwa maslahi mapana ya Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla. Lakini vile vile ni mpongeze kwa dhati tena Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha. Kwa kweli amekuwa ni meya wa kipekee, ni meya wa viwango, amekuwa pia ni meya mwenye dira na mwelekeo kwa ajili ya wananchi wake wa halmashauri ya Jiji la Arusha. Nampongeza sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwani amekuwa ni mfuatiliaji wa mambo mengi na mengi yana maana na mengi yana tija kwa halmashauri ya jiji letu la Arusha. Hali kadhalika bila kumsahau diwani wa kata hii ya Olmoti Mheshimiwa Rafael Lomwiko kwa kuhakikisha kwamba analinda maeneo ya wazi ya serikali yasivamiwe na wananchi.
Nimeona dalili nzuri ambaye itatusaidia sana kama Wanaarusha kupata uwanja wa kisasa ambao utakuwa na faida nyingi sana kwa wananchi wetu, kwa maana ya sehemu ya kuchezea, lakini hata kama sehemu ya mapato. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wa jiji la Arusha, kata yetu ya Olmoti wakae vizuri. Mradi unaanza muda sio mrefu, mwezi huu wa 9 itafunguliwa. Mradi unapoanza itatoa ajira kwa watu wengi sana katika jiji letu la Arusha. Na pia ni sifa kwa mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla kuwa na uwanja wa kisasa katika mkoa wetu na katika kata ya Olmoti.